Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Tunaye kwenye dawati la michezo mchambuzi wa soka la Tanzania Shafii Dauda akifafanua kauli ya mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji ambaye anamiliki hisa zake asilimia 49 ndani ya Simba, kauli ambayo imezua utata na taharuki kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sintofahamu kwa mashabiki wa Simba ya kwamba amenunua Simba na ameshapoteza zaidi ya bilioni 51 kwa takribani miaka 5 iliyopita. Shafii anasema Simba iliyonunuliwa miaka 5 iliyopita ni ipi? Upande wa pili wa kauli ya mwekezaji, kama tajiri amemaanisha kununua hisa ambazo ni asilimia 49, kuna vitu vya kujiuliza hapa pia. Moja, mfumo wa mabadiliko ambao ndani yake ndio kuna hayo mauziano ya hisa na kutafsirika kama uendeshaji wa timu kisasa. Huo mfumo wa mabadiliko umekamilika lini? Jibu ni hapana. Kama bado hizo hisa asilimia 49 unazinunua kwa utaratibu upi? Kwa faida tu au? Januari 18, mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria wa Simba wakili Hussein Kitita alisema maboresho ya rasimu ya katiba ya Simba yaliyofanywa kwa wanachama watapitisha, basi mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo utafanikiwa ndani ya muda mfupi. Maana yake ni kwamba mchakato wa mabadiliko haujakamilika. Nukuu, maboresho ambayo tumeyafanya na vitu ambavyo tumeviboresha kwenye rasimu ya katiba, ikitokea wanachama wameipitisha, mchakato wa mabadiliko utafanikiwa ndani ya muda mfupi, tofauti na ambavyo mchakato huo wa mabadiliko ulikwama kwa zaidi ya miaka 5. Tarehe 18 hiyo hiyo, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndulambo akiwa nchini Ivory Coast alitolea ufafanuzi mchakato wa katiba mpya wa Simba na alisisitiza sheria na kanuni ziheshimiwe. Akaongeza kwa kusema wizara haijapitisha katiba ya Simba. Nukuu, wizara haijapitisha katiba ya Simba. Katiba ya Simba ilikuwa na mapungufu na ilikiuka sheria za ushindani wa haki, LITA na BMT. Maelekezo ambayo amepewa Simba ni kwamba lazima waheshimu sheria. Tafsiri yake sasa ni kwamba kama katiba bado, maana yake mchakato wa mabadiliko pia bado. Kama mchakato wa mabadiliko bado, mauziano ya hisa pia bado. Kama hisa tu, mauziano bado, tajiri ameuziwaje hii timu? Hizi ni kauli na ni Januari 2024. Tajiri anasema amenunua hii timu mwaka wa 5 sasa. Alinunua kwa nani? Aliuziwa na nani? Hisa zenyewe mchakato haujakamilika. Kwa hiyo tajiri ni muongo na tajiri ni tapeli, kutokana ya kwamba hichi alichokisema yeye anaweza akatoka akatuambia alinunua Simba Sports Club kwa miaka 5 iliyopita wapi, na hizo pesa anazotoa, kumbe huwa wanatoa pesa kwa ajili ya usajili, matumizi madogo madogo, kusafirisha timu, kuziweka kempu, lakini hizo pesa wanaziandika kama madeni ya kuja kuwadai baadaye, kumbe ni kama hasara. Tunafahamu ya kwamba Mo amekuwa ni mtu ambaye anakiri kuendesha Simba kwa hasara kubwa. Ni kweli vilabu vinatumia pesa nyingi, lakini hazina ritani ambayo tunaweza tukasema anapata faida. Lakini yote kwa yote inakuwaje anainunua Simba? Simba ambayo wanachama ndio wana hisa kubwa asilimia 51, yeye akimiliki asilimia 49 pekee. Na hiyo basi, kwa kuwa yeye ni mtu binafsi, basi anaweza kufanya hayo yote na kuyasema, lakini pia anapaswa kukanusha kauli yake.